Bwana, nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako. Vifungue vifungo vyangu, ninakuomba uninyanyue. E Bwana, nimeungoja wokovu wako, nimezitamani huruma zako. Vifungue vifungo vyangu, ninakuomba uninyanyue. E Bwana, ninakuita, wewe ndiwe mwamba wangu.
Na pepo wabaya na magonjwa wakapona. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Suzana. Hao ni wanawake na wengine wengi, maana yake wanawake waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao, sio za waume zao, zao. Hebu waza hivyo kwamba ala, kumbe inatakiwa niwe na mali za kwangu. Mwanamke, wanawake wengi wa Kikristo wanapigwa na waume zao kwa sababu imepotea hela, hana mamlaka nayo. Hela ile 30,000 kwa unajua kule kwenye kwaya wakasema kulikuwa kuna mchango. Sio? Wamama wengi wako hapa wanatamani wawezeshe kazi za Mungu, lakini anasema baba, na mimi sijui ni mwanzeje, sijui ni mwanzeje. Umwanzeje? Si hela zake. Kwa nafikiri Mungu hataki nyinyi wanawake mmiliki na mali zenu. Hao walikuwa nazo kwao, wakampenda Yesu, wakaamua kumhudumia kwa mali zao. Biblia inafundisha. Maana yake ndio waliokuwa wanagharamia safari zote za Bwana Yesu Kristo. Anakwenda Yerusalemu, wao wanagharamia. Anakwenda huko chakula, wao wanagharamia. Na usishangae ndio walinunua hata ile mikate. Asemi Petro alitoa hela zake. Sasa tena pole pole, natamani uanze kukua, uanze hivi kumbe kuna wanawake wanaweza kuwa na mali zao. Hivi kumbe mwanamke anaweza akanunua shamba kwa mapato ya mikono yake. Hivi kumbe, afu vile mke mwema. Alafu hivi kumbe mwanamke anaweza akalipa wajakazi wake. Unafahamu asemi mja, anasema wajakazi. Sema mimi ni mfalme, mimi ni mfalme. Una watu wangapi unaoamrisha nyumbani kwako? Wamama, mnisikilize. Wangapi? Umeokoka sawa, ni mrithi. Kwa hiyo nafikiri Sara alikuwa kama sisi. Sara alikuwa na wajakazi. Tena alikuwa anawapiga pamba, wanasema Waswahili, mpaka siku anataka mume wake aingie kwa mfanyakazi. Wewe unafikiri alitoa tu mfanyakazi mwenye makamasi kamasi? Alitoa mfanyakazi kweli, kwamba mimi naye binti yangu hapa nimempiga pamba, hebu ingia huko labda tutapata mtoto. Inua kichwa. Tena hakuwa naye mmoja, alikuwa nao wengi. Lakini sisi hatufikiri kwa sababu tunawaza tu kama hey, eti ana mfanyakazi kwa mfanyakazi. Uvivu tu. Wamama wa siku hizi wavivu, wanatafuta watu kulea watoto wao. Uvivu umewajaa. Si uvivu, wana mawazo yaliyo juu. Niseme nisiseme? Wamama, ngoja nije huku ndo mko wengi. Sikiliza, sikiliza. Umewahi kaa ukafikiri una muda wa kwenda kuomba, una muda wa kupiga deki, unatakiwa uchukue yale maharage uchambue. Wewe mwenyewe inatakiwa mama umfulie nguo baba. Wewe mwenyewe huyo baba umtayarishie vizuri kitanda. Swali langu, kama hujawa na mawazo ya juu kwamba lazima nipate wafanyakazi wawili, iwe na muda mrefu wa kukaa na Mungu. Sijui mnanielewa? Mmenielewa mpaka hapo? Anza kuwaza. Atakuletea Mungu, wapo wengi. Tamiliki mlango wa adui zenu. Wapo wengi tu. Wapo wengi, lakini wewe Pange vizuri na Mungu. Utakuta anakuja wewe anaweka mikono nyuma, anatafuta kazi. Unataka kazi? Kazi gani? Sasa yoyote ile. Mtu akija namna hiyo, wewe una network ya mbinguni. Baba, mchawi sio mchawi. Akikwambia sio mchawi, anaweza ingia kwa mume wangu, hawezi ingia. Mungu anakwambia hamna hiyo. Mwambie njoo ukae hapa. Nitakulipa, unapamba wewe. Unavaa nguo wewe, unamwambia fua. Alafu yuko wa kupika. Wewe unaonja tu. Chumvi umezidisha mtoto. Haleluya. Umeelewa? Na wengine nazungumza wanafikiri haya mambo kama yanawahusu watu fulani. No, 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 no. Yanawahusu watoto wa Mungu. Adui wa kwanza wa Mkristo ni mpaka. Na aliiweka kwa makusudi maalum. Sio kinywaji kile. Kasomeni, hata hapo wako madaktari watanisaidia. Iko kwa ajili ya tiba. Wengine hawaelewi. Nendeni kule hospitali kule muumwe leo muone kama hawapigi nusu kaputi. Kwani muumwe? Kile sio kinywaji. Haleluya. Sio kinywaji. Haijatumika kama sehemu ya kinywaji, imetumika kama sehemu ya tiba. Leo hii kwani vidonda wanatengeneza, wanasafishia madawa ya nini haya? Kwani hawalewagi watu? Kamsomeni Yesu anasema Msamaria alimuokota mtu mmoja, alafu akachukua divai akaganga yale madonda yake, alafu akamchukua akampeleka kwenye nyumba ya kulala wageni. Wapendwa, leo wakisikia hii ni guest house, nyumba ya wageni, hataki hata kupita hapo, anasema katika jina la Yesu. Yaani kila kitu sisi ni dhambi. Wakati Yesu mwenyewe alitaka azaliwe kwenye nyumba ya nini? Ya kulala. Alikosa nafasi. Sio kama ilikuwa bahati, ilikuwa ni dhambi. Alikosa nafasi. Ukimwambia mpendwa leo, tengeneza hoteli nzuri Mbeya hapa, walale wageni, hasa wapendwa kama sisi tunaingia Mbeya badala ya kuingia kwenye maeneo yana mapombe na bia manini. Unasikia sasa hiyo ya kishetani. Mwambie zako naelewa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko watoto sana. Tuko watoto. Yaani kila kitu hatujui mali ya baba yetu. Hivi najaribu kukukuza kidogo. Hivi nyewe mnajua vidonge hivi vya mafua mafua, vikohozi kohozi, wanatengenezea nini? Muulize, kawaulizeni hata madaktari watawaambia. Kasome, wanakuambia kabisa ile dawa ya kikohozi ile, wanakuambia ukinywa usiendeshe gari. Si wameandika? Ukinywa usifanyeje? Maana yake nini? Ile sio kinywaji, ni tiba. Ndio maana watu wengi wanasema mbona Paulo alimwambia Timotheo anywe kidogo? Alikuwa anamwambia kama sehemu ya tiba na vidonda vya tumbo. Sasa wewe unakunywa, una vidonda vya tumbo wewe. Mwambie mwenzako, umemwona mwalimu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Siwaoni, Bwana Yesu asifiwe. Naona mnaanza kunielewa. Watu wengi wanasema tumbaku mali ya shetani. Tumbaku sio mali ya shetani nyinyi. Ni mali ya Bwana. Kwani tumbaku wanatengenezea nini? Vitu vingi kweli. Wanatengenezea tumbaku, sio sigara tu. Ni sawa na kisu. Kisu hicho hicho utakitumia kwa mambo mema. Na kisu hicho hicho aliye upande wa shetani akitumia kwa mambo manini? Sasa sisi tunajumuisha tu, tunasema cha shetani kisu kwa sababu kimemchoma fulani amekufa. Mbona tulivyo watoto? Wangapi mmenielewa leo? Mmenielewa leo? Sema mimi ni mrithi wa mali za Bwana. Sema mimi ni mfalme. Sema mimi ni mmiliki. Simama kwa miguu yako. Tunatakiwa tukatubu leo. Kuna watu wako hapa hawasomi Biblia na ni wengi. Hawasomi Biblia, hawasomi, wako hapa.
Nataka tukatubu leo. Hauwezi ukawa mtu mzima kama usomi Biblia. Na hili ndo kanisa ambalo shetani amelitenda ila kweli. Kanisa linalotaka kupata mafundisho kwa njia ya mtandao. Mimi ngoja niwafundishe jambo la kuwasaidia. Fikiria wewe umekaa unaangalia TV. Kuna nabii anatoa unabii, kuna nabii anaombea wagonjwa wanapona. Wewe unapata faida gani? Hujafundishwa anatoaje unabii, anaponyaje wagonjwa, mbinu gani anafanya? Wewe unaona tu alafu unafurahia. Kuna kitu cha ziada. Mimi siwakatazii msisikilize TV. Natamani tubadilike wapendwa, hasa kanisa la Mbeya. Jifunze kusoma Biblia kwanza wewe mwenyewe. Hata unapoenda kumsikiliza mwalimu yeyote, mtumishi yoyote, una kitu wewe kwanza Mungu amesema na wewe nyumbani. Unajua kwamba hii mbona sio ilivyoandikwa. Leo watu wengi wanapenda kuombewa, hawataki kusoma Biblia. Na nikikuuliza swali, ni wangapi leo wamesoma Biblia nyumbani? Hapa, nyosha mkono. Umeona hiyo mkono? Maana yake wale ambao leo hatujasoma Biblia tumemkosea Mungu. Tunatakiwa tukatubu leo. Ni wangapi leo hii Wakristo hawaoni umuhimu wa Biblia? Amenunua Biblia hasomaji, na hata akija nao kanisani hasomi, ila anachati kwenye Facebook na WhatsApp kweli kweli, muda wote yuko hapo, asome Biblia, asomi. Ana miaka 10 hajui hata vitabu vilivyoko kwenye Biblia. Hata ukimtajia kwamba fungua kitabu cha Dangani, unashangaa anaanza kufungua, kwa sababu hajui. Ila ana miaka 30 kwenye wokovu. Hatusomi, ndio maana tuko watoto na tunachukuliwa na kila elimu inayokuja kwetu, tunachukuliwa kwa sababu hatusomi. Nimekufundisha kwa dakika chache tu kwamba aliye mdhaifu wa imani anakula mboga, hali vyakula vingine. Kwani wewe umekuwa mgonjwa, daktari amekwambia usile hicho chakula, na Mungu anakubarikije wakati wewe umesema hutaki nyama? Kuna wengine anasema sitaki unene. Okay, mwili wako Mungu aliumba kuhifadhi nyama kubwa, kwa sababu miili iko tofauti. Kuna mwingine ana mfupa mkubwa, mwingine ana mfupa mdogo. Sasa unakataa unene, kesho kesho kutwa baada ya miaka tu 45 pressure zimeanza. Kwa nini? Umeutesa mwili wako. Sasa unataka baraka, alafu unamwekea Mungu mipaka. Wengine watoto wako hapa walikataa kuolewa na baadhi ya wanaume. Nashangaa, nimeona hiyo picha. Yes, yes, wapo hapa. Alisema mimi siwezi olewa na huyo mwanaume. Utoto. Unakuta mtu anasema naolewaje na mzungu mimi? Allah, ase. Anataka olewe na Mnyakyusa mwenzie. Umeona utoto? Yaani utoto wa ajabu kweli. Utoto unakujengea mipaka. Yaani mtoto anafikiria tu amekuja mtu, ndio. Anataka kukoa, ndio. Anasali wapi? Anasali kanisa lile la nani? Wameokoka, ndio. Lakini kwa sababu asali kanisani kwetu hakuna kuolewa. Ila wote ni Wakristo, wote wameokoka, ila watoto. Paulo anasema, mnasema mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Kefa. Anasema si ni watoto nyinyi, nimejaribu kuwalisha chakula kigumu, mmeshindwa. Kuna watu wako hapa leo, umepoteza baraka zako hivi hivi kwa sababu alikufuata MTAG ya kuoe. Unasema sisi na WTAG tu, wale WTAG sio wa Kristo. MTAG naye anakuambia hauna kuolewa na mtoto wangu kule kwa sababu una Moroviani, kwa sababu sio MTAG. Okay. Utakuta huyo mtoto atakaa mpaka Yesu anarudi haolewi kwa sababu amepoteza miliki yake ya kupewa Mungu. Mwambie wenzako, unaelewa? Mtoto unatupotezea vitu vingi sana. Kuna mwingine mtoto tu yuko hapa, ilitakiwa aondoke Mbeya aende sehemu, amekataa kwa sababu amezoea fellowship ya Mbeya, kwaya ya Mbeya. Fikiria Ibrahimu angekuwa mtoto angekataa kutoka kwa baba yake, ingekuwaje? Umekaa ukawaza, mtu hataki, anaambiwa bwana, kuna kazi wapi? Mwanza. Mwanza ndo kunalipa hiyo biashara unafanya. Anasema naondokaje wakati sasa baba na mama